Hola, nitamalizia somo hili la kutokuamini, na najua litakuwa limeingia kweli, limegusa kwenye moyo wa mtu yoyote aliyelifuatilia kwa kupitia Luka sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20. Ni masimulizi ya habari ya ndugu mmoja anaitwa Zakaria, baba yake na Yohana Mbatizaji. Huyu Zakaria na mke wake waliishi miaka yote wakitamani mtoto, lakini mke wake Elizabeth alikuwa ni mgumba, alikuwa hana uwezo wa kuzaa, ila walikuwa wanamwamini Mungu kwamba anaweza kuwasaidia, kwa sababu walikuwa na precedence. Abraham mke wake alikuwa hawezi kuzaa. Yakobo, hivi ni Yakobo? Hapana, ni Isaka. Isaka mke wake naye alikuwa hawezi kuzaa. Manoa mke wake alikuwa hawezi kuzaa. Walikuwa na hiyo precedence kwamba Mungu aliyetenda na Manoa na Abraham na Isaka atatenda tu, na amini. Walikuwa wana subscribe to the faith that was brought about by those testimonies. Walikuwa wana subscribe, au kama hawasubscribe, kwa sababu huyu Zekaria alikuwa ni mtumishi wa madhabahuni, alikuwa ni mtu ambaye he ought to have known the ways of God. Alikuwa anatakiwa awe ni mtu mwenye kawaida ya kumwamini Mungu na kuto kuyaangalia mazingira. Amen. Nikusomea sasa. Tasoma mstari mmoja kwa sababu nimekupa tu background hapo. Kwa hiyo siku moja Zakaria akaenda wapi? Akaenda patakatifu pa patakatifu. Alikuwa ni kuhani huyu. Ilikuwa zamu yake kwenda kuhudumu patakatifu pa patakatifu. Eka ni patakatifu patakatifu pa patakatifu au patakatifu? Sina uhakika. Maana patakatifu pa patakatifu anayehudumu ni kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo sina uhakika ni wapi alikwenda kuhudumu, lakini hapo alipoenda kuhudumu anakwenda kwa zamu. Zamani ilikuwa ni kuhani mkuu tu. Sasa sijui walikuja kubadilishaje, wakasema tu muanze kwenda kwa zamu. Na inaonekana waliokwenda mara nyingi pale walikuwa hawarudi, kwa sababu ulikuwa ukienda pale una dhambi yako pale, hurudi, wanakuvuta ukiwa mzoga. Hakuna mtu anayeweza kuingia. Nafikiri ni patakatifu pa patakatifu, hamna mtu anayeruhusiwa kuingia mwingine, maana pale kuna uwepo wa Mungu, kuna sanduku la agano la Mungu. Kwa watu wengi walikuwa wanaingia na dhambi, walikuwa wanakufa pale, makuhani wakuu wanatolewa, wanavutwa. Sasa ilikuwa ni zamu ya Zekaria kuingia pale. Imagine moyo wa Zekaria. Imagine unaingia mahali ambapo kuna 50-50% au kuna 90% ya kufa, possibility kwamba utakufa utoke hapo. Haya, kaingia hapo. Nitasoma sasa, nasema Zekaria akamwambia malaika. Okay. Baada ya kuingia pale, akiwa anafanya huduma ya anafanya ile huduma ile ya ibada, akatokewa na malaika. Yule malaika akamwambia Zekaria, mke wako Elizabeth atapata mtoto. Akamweleza namna yule mtoto atakavyokuwa. Mtoto atatangulia mbele za Bwana, atakuwa ni mkuu miongoni mwa watu, atawarejesha watu kwa Mungu wao. Huyo mtoto hatakunywa kilevi, atakuwa ni mnaziri wa Bwana. Zekaria akasikiliza, akamaliza kusikiliza, akafanya nini? Akamuuliza malaika. Ndo hapa anasema Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Nitaaminije? Maana mazingira yangu yanayonizunguka mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa kutokuamini. Inaitwa kuzingatia mazingira yanayokuzunguka. Kuzingatia kwamba wewe ni mzee, kuzingatia kwamba wewe ni mkongwe, kwa hiyo huwezi kuwa na faida yoyote kwa Mungu. Kuzingatia kwamba wewe ni una elimu, wewe ni kabila fulani au ni rangi fulani au ni mdogo. Hivyo vyote ni visingizio ambavyo watu wameenda navyo kwa Mungu pale Mungu alivyowaagiza kufanya kile kitu alichowaagiza. Mungu anasemaje kuhusiana na kutokuamini? Hapa Mungu hakutaka mzaha hapa.
Akamwambia hili jambo litatokea pamoja na kwamba wewe huna uamini wewe. Akamwambia malaika, akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Haya maneno ni lazima yatimie sasa hivi, kwamba wewe unaamini au huamini wewe. Kwa sababu wewe huamini, nitafanya kitu ambacho kitazuia kutokuamini kwako kusisababisha haya mambo yasitimie. Na ndicho kilichofanyika, kwa sababu kutokuamini kwa Zekaria kulitokana na maneno aliyotamka. Kwa hiyo akafanyiza kazi ya kufunga ule mdomo usitamke tena maneno ya kutokuamini. Kutokuamini kwa Zekaria kulitokana na masikio yake, vitu alivyokuwa anavisikia kutoka kwa watu. Akafanyiza kazi ya kufunga masikio yake yasifanye nini? Yasisikie, ili yasije yakasababisha hili jambo lisitokee. Angalia jinsi position ya mtu ilivyokuwa muhimu katika kutimiza kusudi la Mungu. Yaani malaika anavyosema hapo anamaanisha kwamba Zekaria alikuwa na fungu kubwa sana la kusababisha lile jambo litokee au lisitokee. Angeweza kusababisha ile jambo lisitokee kwa kusema sema sana, kwa kutamka kule kutokuamini kwake, kwa kuspeak his unbelief, kwa kutamka kwamba mimi ni mzee, mke wangu ni mkongwe, haiwezekani. Anakwenda Google kusearch huko, je, kuna mtu yoyote ambaye mzee na mke wake ni mkongwe ambaye aliwahi kupata mtoto alafu huyu mke mwenyewe alikuwa mgumba? Exactly, yupo. You don't need to go on Google, Zacharias. Ulitakiwa kwenda kwenye, sasa bahati mbaya wakati wa Warumi sura ya 4 mstari wa 17 ilikuwa haijaandikwa. 17 au 19 ilikuwa imeandikwa tayari, ilikuwepo kwa sababu Mtume Paulo kaitoa kwenye masimulizi ya kitabu cha Mwanzo. Abraham alikuwa na umri wa miaka mingapi? 100 hapo. Na hawa walikuwa wanasoma hayo mambo sana. Zekaria alikuwa anayajua hayo mambo, alikuwa anajua maana ya ahadi za Mungu, alikuwa anatarajia ahadi za Mungu zitimie. Kwa hiyo alikuwa anajua. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kutokukubaliana na neno la malaika ilikuwa ni kutokuamini. Na kwa sababu ya kutokuamini kwake lile jambo lisingetokea. Kwa sababu ya kutokuamini kwako kuna mambo hayatokei kwenye maisha yako. Kuna mambo ya Mungu ambayo hayatatokea kwenye maisha yako. Hutapona wewe magonjwa yanayokusumbua. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini kwako. Hutafanikiwa wewe kwenye maisha ukawa na ukwasi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio kizuizi. Wewe ndio mchawi. Wewe ndio unayaroga yale mambo yasitokee. Unayazuia yasitokee kwenye maisha yako. Unatafuta wachawi huko na huko. Unatafuta na maji mwage hapo na chumvi ili mambo yako yaende. Hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kinachosababisha mambo yasiende, nenda kakiangalie kwenye kioo, utakiona. Kiangalie tunaona, huyu kumbe ndo anayesababisha mambo yangu yasiende. Nani? Wewe mwenyewe. Kwa sababu ya kutokuamini kwako. Kwa hiyo Mungu akafanyiza ububu kwa Zekaria, akafanyiza na uziwi. Kwa hiyo Zekaria hakuzungumza na wala hakuwa anasikia chochote. Kitu cha mwisho kusikia ni neno la malaika, na neno la mwisho kuzungumza lilikanseliwa na malaika, lilifutwa lile neno pale, mpaka Elizabeth akapata ujauzito. Kwa nini malaika hakumfungulia pale kinywa chake na masikio yake? Bado angeendelea kutamka kutokuamini. Kutokuamini ndio adui yako namba moja. Shetani anasubiri. Obviously, shetani anafuata tu kutokuamini kwako.
Lakini ana mwenendo wa maisha yako, jinsi unavyoishi, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoongea, jinsi unavyofikiria, jinsi unavyowaza. It is a sum of unbelief. Natakiwa ubadilishe namna hiyo ya kufikiria, ya kuwaza, ya kutembea, uibadilishe. Uhame kutoka katika kutokuamini, uhamie katika kuamini. Nitakusomea Zaburi chache hapa kumalizia katika hili somo. Kwa hiyo umemjua nani mchawi wako, unatafuta wachawi, unaenda mpaka kupiga bao huko. Hakuna wachawi wanaoweza kuzuia mambo ambayo Mungu amesema yatatimia kwako yasitimie. Hakuna. Usitafute wachawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Unapofungua kinywa chako tu umeroga mambo yako yasitimie. Unapofungua masikio yako kusikiliza hayo mambo ya upuuzi hayo, umeroga mambo yako yasitimie. Ufanye nini sasa? Nitakupa tu namna ya kufanya. Hapa sasa hivi nikusomea Zaburi 141 mstari wa 3. Kitu cha kwanza cha kufanya anasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu. Weka mlinzi Bwana. Nifundishe kunyamaza. Kuna mwimbaji mmoja akasema, nifundishe kunyamaza, nisiwe na opinion katika kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu ambazo ni negative. Nikiwa na opinion basi ziwe positive. Omba hivyo, tamka hili neno asubuhi, mchana, jioni, kama dozi yako kila siku kwa wiki 2. Utaanza kuona mabadiliko katika uteka wa maisha yako. Mwingine anasema, Zaburi ya 19 mstari wa 14 anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Sio tu yapate kibali, bali yasiwepo maneno yangu tu, nisitamke maneno yangu. Maneno yalishapata kibali, ni maneno ya Mungu, yalishapata kibali. Hayo hayahitaji kuyaombea yapate kibali, ni ya kwake mwenyewe ameyatamka. Anasema mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu, yachukueni hayo na yatumieni hayo, na njia zangu kuliko njia zenu, zitumieni hizo. Hamuhitaji kuziombea. Huhitaji kuliombea neno la Mungu. Kama mawazo yako yametokana na neno la Mungu, huhitaji kuyaombea. Kama fikra zako, maneno yako ni neno la Mungu, huhitaji kuliombea. Liko sawa sawa hilo. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na sehemu nyingine pia. Tunaendelea kujifunza vikwazo vya kuamini. Tutaangalia kingine sasa. Tumemaliza hichi cha kwanza cha kutokuamini, tutaangalia kingine sehemu zinazofuata. Mungu akubariki sana.